Mimi namsubiri Bwana. Unanielewa? Na ukimsubiri Bwana, Bwana lazima akujibu. Bwana lazima akuletee mtu sahihi. Lakini shida yako huna uvumilivu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Binti wamekosa uvumilivu. Ndio maana chipsi mayai zimetosha kuleta watoto. Chipsi mayai zimetosha kabisa. Tabasamu zuri limetosha kuleta. Siku moja nikiwa kanisani, kabla sijaoa, nikiwa kiongozi wa vijana, mimi napenda kutabasamu. Haleluya. Sasa nikiwa natabasamu, lakini tukimaliza ibada kama kawaida waamini tunapeana mikono. Kumbe kuna binti tayari kashapenda, yani anahisi mimi kumchekea vile tukiwa tunasalimiana, basi mimi nampenda. Kwa ndani ya moyo wake akajenga taswira kwamba huyu mtu ananipenda ila hawezi kuniambia. Unaelewa? Sasa ashangaa yule binti akaanza upendo unazidi unazidi unazidi, muda mwingi anatamani atumie kuongea na mimi muda mwingi. Baadaye akaja akaniambia, kaka, bwana nataka tuzungumze kidogo. Nikamwambia okay sawa, tuzungumze. Akaja, unajua mimi najua unajua kwamba najua nini sasa? Akasema najua bwana huwezi kuniambia ila unanipenda. Yaani kaka mimi mwenyewe niko tu tayari, yaani mwenyewe nakupenda vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yeye alidanganyika au alinani ile tabasamu. Umeelewa? Tabasamu na kule kumpa Bwana ubarikiwe. Nimefurahi kukuona. Umependeza. Kwa hiyo ile akasema huyu brother huyu ananitaka huyu. Bwana Yesu asifiwe. No. Usidanganyike na vitu vidogo vidogo wewe. Wewe ni zaidi ya chipsi mayai. Wewe ni zaidi ya 10,000. Mwingine akiona hela tu macho yamemtoka. Na wengine hata ni watu wazima mzee, cha ajabu sana. Ni watu wazima akiona tu 10,000 hata uongo yuko tayari kusema. Wewe muonyeshe tu 10,000. Kule mjini kuna kauli.